NRTV, jifunze hata kama chini ya mti.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuendelea katika vipindi vyetu vya sira Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika darasa 97 katika kitabu chetu cha Asiratun Nabawiyatu Sharifa cha Sheikh wetu Ismail bin Nasr bin Said Al-Aufi, Allah mtukufu amhifadhi. Sasa leo tunaelezea wa kwanza kuslimu, wa kwanza kuingia katika Uislamu. Wa kwanza kuingia katika Uislamu alikuwa ni Bibi Khadija ambaye ni mke wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye ndiye wa kwanza kuamini ulinganiaji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Khadija bint Khuwailid ndiye ambaye alikuwa ni msaidizi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo yake na katika ulinganiaji wake pia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiwalingania watu katika njia ya Allah, basi Bibi Khadija alikuwa ndo msaidizi wake. Bibi Khadija alikuwa anampa nasaha Mtume sallallahu alaihi wasallam na akimthibitisha kwamba abakie katika njia yake asitetereke. Na Bibi Khadija alikuwa akimpunguzia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akimsaidia na akimliwaza, akimpunguzia maumivu, na alikuwa akimsaidia kwa mali yake. Na alikuwa Bibi Khadija akimsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kile anachokiweza, ni kwa hali na mali tunasema. Na yote alikuwa akiyafanya Bibi Khadija hayo akitaka radhi za Allah. Basi tunamwombea kwa Allah Bibi Khadija radhiyallahu anha, Allah mtukufu amridhie na awaridhie wote walioingia katika dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tafikia hapa, tutakuja kuendelea kipindi kijacho kwa haya machache. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
NRTV, jifunze hata kama chini ya mti.